Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Jirunge TV? Hii ni Sports Link ya Jirunge Media. Wasaa ambao tunakutana kuhabarishana taarifa nyingi za kimichezo ambazo zimejiri na uchambuzi yakinifu zaidi kwenye vile ambavyo vimejiri na zile ambazo zinataraji kujiri katika rubaa mbalimbali za kimichezo. Mimi naitwa Omar Mkoroine. Karibu sana kuanzia hivi sasa mpaka pale ambapo tutafika tamati. Sasa moja kati ya vitu ambavyo vimeteka hisia za mashabiki wengi wa soka hasa tukianzia hapa nyumbani ni taarifa ambayo imetoka kwenye klabu ya Simba kwenye masaa machache, kwenye dakika chache ambazo zimepita, ikionyesha kwamba klabu hiyo imeachana moja kwa moja na aliyekuwa kocha wao Pablo Franco Martin ambaye unaweza kusema amehudumu kwa takribani miezi 6 ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba, kwa hoja ambayo inatajwa kuwa baada ya makubaliano ya pande zote mbili wameamua kuachana na Muhispania huyu ambaye alionekana hana mwendelezo mzuri zaidi kwenye klabu ya Simba. Inawezekana ikawa ni taarifa ambayo haijastua mashabiki wengi wa soka ama watu ambao wapo karibu na Simba na wale ambao pengine walikuwa wanaifuatilia kwa karibu zaidi Simba kutokana na mwendelezo ambao wekundu wa Msimbazi Simba walikuwa nao kuanzia mwanzo wa msimu tu mara baada ya kocha huyu kukabidhiwa mikoba, kwa sababu ni Simba ambayo moja kati ya target ambazo walimpa kocha wao Pablo Franco ni kufika hatua ya nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika, lakini pia kutetea taji la ligi kuu soka Tanzania bara kwa maana ya NBC Premier League. Jambo ambalo kwa hali ya kawaida limeonekana halijafanikiwa kwa kiasi kile ambacho Simba walikuwa wanakihitaji. Kwanza wameishia kwenye robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini pia wameshindwa kutetea, wameonekana kuwa na dalili kubwa zaidi ya kutetea taji lao la ligi kuu soka Tanzania bara baada ya watani wao Young Africans kubakisha alama 3 pekee kwenye michezo yao minne ambayo imebakia kwa wao kuweza kutawazwa kwa mabingwa wapya wa ligi kuu soka Tanzania bara baada ya wekundu wa Msimbazi Simba kutawala ubingwa huo kwa mara 4 mfululizo, jambo ambalo pengine unaweza kusema limekuwa moja kati ya sababu ya uongozi wa Simba kuona hawana namna kuweza kuachana na kocha huyo ambaye alionekana kuwa na CV kubwa zaidi pengine kwenye vilabu ambavyo amepita kabla ya kuja kwenye klabu ya Simba. Lakini pia inaweza kuwa rahisi zaidi kwenye hali ya kawaida kwa watu kuweza kusema kwamba inawezekana mechi ya watani wa jadi ambayo ilimalizika kwa Simba kupoteza dhidi ya Yanga inaweza kuwa ni sababu ambayo ilikuwa imeharakisha kwa maamuzi haya ambayo Simba wameyafanya. Unaweza kuwaelewa watu ambao wanakuwa na dhana hiyo kwa sababu kiuhalisia kwenye michezo mitatu ambayo Yanga amecheza na Simba chini ya Pablo Franco Martin, Simba imeshindwa kuibuka na ushindi kwenye michezo yote mitatu, akitoa sare mbili kwenye michezo ya ligi, lakini pia wakipoteza kwenye mchezo wa nusu fainali wa Azam Sports Federation, jambo ambalo pengine unaweza kuelewa watu ambao wanaamini kuwa huenda imekuwa ni sababu ambayo imewapush zaidi Simba kuwa na maamuzi haya ambayo wameyafanya. Lakini wakati tu wa utambulisho wa Pablo Franco Martin, moja kati ya hoja ambazo zilikuwa zinajenga doubt zaidi kwenye kile ambacho Pablo anakuja kukileta kwenye klabu ya Simba ni kutokana na CV yake ambayo ilionekana anakosa uzoefu kwenye soka la Afrika, jambo ambalo pengine watu walikuwa wanadhani linaweza kuwa changamoto zaidi kwake, kwanza kuelewa soka la Afrika, lakini pia tamaduni kwenye soka la taifa husika ama bara husika ni moja kati ya vitu ambavyo pengine vinawasaidia zaidi makocha kuweza kutengeneza kile ambacho anahitaji kukijenga kwenye timu, kitu ambacho kwa Pablo Franco alionekana kukikosa kutokana na CV yake kukosa uzoefu wa kufundisha vilabu tofauti tofauti kwenye bara la Afrika, huku Simba ikiwa ni klabu ya kwanza kwake yeye kuifundisha Afrika, jambo ambalo linaweza kuwa na uhusiano kwa hiki ambacho amekutana nacho Simba, kwa sababu inawezekana Tanzania tukawa na soka ambalo pengine limekosa mazoea tofauti na kile ambacho kinaonekana kwenye mataifa mengine. Sasa akipatikana kocha ambaye anakosa sio tu uzoefu wa kufundisha soka la Tanzania, lakini pia hana uzoefu wa kufundisha soka la Afrika moja kwa moja, kunaweza kuwa na changamoto kubwa zaidi kuweza kukutana nayo kwa yeye kuweza kueleweka zaidi kwenye kile ambacho anahitaji kukipandikiza kwenye klabu ya Simba. Lakini kubwa zaidi ambalo linaweza kuzungumzwa hapa ni yeye kuto kufikisha target ile ambayo Simba waliweka kwake, kwa maana kufika hatua ya nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika, lakini pia kutetea taji la ligi kuu soka Tanzania bara, kwa maana.
Ya mafanikio pekee ambayo Pablo anaweza kujivunia nayo akiwa na klabu ya Simba ni kutoa kombe la Mapinduzi, kombe ambalo kwa namna moja ama nyingine halikuwa hata kwenye orodha ya target ya mataji ambayo Simba ama target ya mafanikio ambayo Simba walimwekea kocha huyu. Kwa hiyo ni rahisi kusema kwamba ni kocha ambaye ameachana na Simba akiwa hajafikia mafanikio yoyote ama hajafikia kwenye target ambayo Simba wao kama wao waliona kwamba wanahitaji kuwa na kocha ambaye atawafikisha sehemu fulani. Lakini mara nyingi makocha wanaweza kuachana na klabu ama kuendelea kuhudumu kwenye klabu husika kutokana na kile ambacho kinaonekana kwenye timu ambayo anaifundisha, jambo ambalo kwa Simba linaonekana lilikosekana kwa muda wote ambao Pablo Franco alionekana kuhudumu akiwa Simba. Simba ilionekana haipo kwenye ukali ule ambao labda ilikuwa nao kwenye misimu mitatu kama sio minne ambayo imepita. Moja kati ya maoni ambayo yalikuwa yanatolewa zaidi na wadau wa soka ni kwamba Simba kama imepoteza identity kwa maana ya style ya kucheza, kitu ambacho pengine Simba wamekizoea, japokuwa wamekuwa wakibadilisha makocha wengi wengi, lakini ujio wa Pablo Franco Martin ulionekana kupoteza identity ya uchezaji wa Simba. Ni kama ilikuwa Simba hauoni kesho yake ni nini, pengine jambo ambalo limewafanya Simba kuona hapana, wanahitaji kuchanga karata zao vizuri, kuona namna ambavyo wanaweza kuendeleza kile ambacho walikifanya kwenye misimu mitatu kama sio minne ambayo walitawala zaidi soka la Tanzania, lakini pia kuwa na mafanikio makubwa zaidi kwenye michuano ya kimataifa kwa maana ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini moja kati ya hoja ambazo pengine zinaweza kuwa za utetezi kwa upande wa Pablo Franco ni kutokana na aina ya wachezaji ama kikosi ambacho amekikuta kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ikumbuke Pablo hajaanza na Simba mwanzo wa msimu, ameikuta Simba ikiwa tayari imeshafanya usajili na kucheza baadhi ya mechi, jambo ambalo likamfanya hawakute wachezaji ambao wamesajiliwa nje pengine ya matakwa yake. Inaweza isiwe hoja ya moja kwa moja ya msingi, kwa sababu wapo makocha ambao wanakuta timu tayari imeshasajili wachezaji, lakini pia anaona namna ambavyo resource ambazo amekuwa nazo na yeye kuweza kuziendeleza kutokana na kitu ambacho amekikuta kwenye timu, kitu ambacho kwa Pablo yes inaweza kuwa ni kama hoja ya utetezi, kwa sababu almost wachezaji wote ambao amewakuta wakiwa Simba hajawapendekeza, kwa maana ya hakuwa na Simba wakati wanasajili wachezaji ambao Simba amekuwa nao, na ikumbuke Simba imefanya usajili karibuni nusu ya wachezaji ambao walikuwa muhimili zaidi kwenye kikosi cha kwanza, kwa maana ya maingizo mapya yalikuwa ya kiasi kikubwa zaidi, jambo ambalo lilikuwa linahitaji muda zaidi kwa kocha kuweza kuona ana wachezaji wa aina gani na pengine kitu gani cha ziada ambacho anaweza kuingiza kwenye klabu ya Simba na kuweza kufanya vizuri zaidi kwenye nyakati ambazo zinakuja, jambo ambalo halikuwa haraka zaidi kwa kocha Pablo Franco, pengine kushindwa kuendana na kasi na ushindani ambao alikuta kwenye ligi, lakini pia hata ugumu ambao umezoeleka kwenye michuano ya Afrika kwa maana klabu bingwa barani Afrika, lakini pamoja na kombe la shirikisho barani Afrika ambako alishia kwenye hatua ya robo finali baada ya kutolewa na klabu ya Orlando Pirates kutoka nchini Afrika ya Kusini. Kwa hiyo inaweza kuwa ni hoja ya utetezi, lakini yote kwa yote, kama kocha anaajiriwa na anapewa target na ikitokea target hajazifikisha na anaachana na club, kwa hiyo moja kwa moja sababu ya kuachana na timu husika obvious inakwenda kuwa kuto kufikisha target ambazo kocha na uongozi wa klabu ulikubaliana. Kwa hiyo tunajiaminisha kwamba moja kati ya sababu ambayo pengine inamfanya Pablo Franco awe si kocha wa Simba kuanzia hii leo, basi ni hiki ambacho kinatajwa kuwa ni target ambazo Simba waliwekeana kati yake kwa maana na uongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini sasa nini ambacho Simba wanapaswa kufanya? Yes, inawezekana ukawa ni wakati sahihi zaidi kuachana na kocha, kwa sababu ni kama almost msimu wameshaumaliza kwa wao kwa kile ambacho walikiwekea target, lakini kitu ambacho wanahitaji kukifanya Simba Ni kutafuta haraka kwa haraka zaidi kocha mkuu ambaye ikiwezekana anaweza kujiunga na timu kabla ya msimu kumalizika kwenye mechi ambazo labda zimebakia, lakini ikishindikana zaidi basi aanze nayo timu kwenye pre-season kuona namna ambavyo anaweza kuanza nao wachezaji kutengeneza kile kitu ambacho anahitaji kukiingiza kwenye club. Na kama ni Simba ambayo inahitaji kufanya usajili, kitu ambacho obvious kila mwana Simba anaweza kukubaliana nacho. Ukiangalia class na performance ya wachezaji wa Simba ambayo tumeiona msimu huu, obvious inahitaji kuwa na maingizo kadhaa kwenye baadhi ya maeneo ili waweze kuendeleza ama kumachi na ubora ambao walikuwa nao ama wanao wapinzani wao ambao wanakwenda ku outshine kwenye kuwania taji msimu huu, kwa sababu hii haijifichi. Moja kati ya sababu ambayo pengine imeifanya Simba mwaka huu kuwa na mazingira magumu zaidi kwenye kutetea ubingwa ni ubora ambao umeongezeka kwenye kikosi cha Yanga, kwa maana ya wapinzani wao ambao mara zote wamekuwa ndio washindani wao. Kwa hiyo moja kati ya sababu ambayo pengine Simba imeonekana imedrop msimu huu na kukosa mafanikio ambayo pengine waliozoea kwenye misimu minne ambayo imepita ni kile kizuri ama ubora ambao umeongezeka kwenye club ya Yanga. Kwa hiyo ubora wa Yanga pengine ndio umefanya kuionekana Simba ambayo haijakuwa kwenye performance nzuri kwenye msimu huu. Sasa jambo pekee ambalo litawafanya Simba kurudi kwenye training yao ya matokeo mazuri, pengine kutoa mataji kama ambavyo walikuwa wanafanya kwenye misimu kadhaa ambayo imepita, pengine kuongeza quality ya wachezaji ambao wanaona wanahitaji kuongezewa na kurudisha ule ubora ambao walikuwa nao. Kuna baadhi ya maeneo obvious Simba inahitaji kufanya usajili. Sasa namna pekee ambayo inaweza kufanya usajili wao uwe ni wa kulipa zaidi ni kumhusisha kocha mpya ambaye anakuja kujiunga na klabu ya Simba, awe na mapendekezo pengine moja kwa moja kwenye maingizo ambayo yanahitajika kwenye timu, jambo ambalo Yanga walionekana kufaidika nalo zaidi kwenye msimu huu. Kumbuka asilimia karibu 100 ya wachezaji ambao wamesajiliwa na Young Africans mwanzo wa msimu inaaminika kwamba yalikuwa ni mapendekezo ya moja kwa moja kutoka kwenye benchi la ufundi, kwa maana ya kocha Mohamed Nasreddine Nabi ambaye alikuwa na Yanga toka kwenye msimu ambao umemalizika. Kwa hiyo namna pekee ya Simba kuweza kurejea kwenye ubora wao, pengine kuona tija ya hiki ambacho wamekifanya kwa maana ya kuachana na kocha wao, ni kumleta kocha mkuu, ukiondoa na kocha msaidizi ambaye ametangazwa kuwa atakuwa na kikosi mpaka mwisho wa msimu Sulemani Matola, lakini still wanahitaji kuwa na maamuzi ya haraka zaidi kumpata kocha mpya ambaye anaweza kuja kwa kukaa na kikosi, lakini pia kwa namna nyingine hata kama kupendekeza aina ya wachezaji ambao wanaona wanastahili kuja kuchezea Simba na kuanza nao msimu kabla ya msimu kuanza. Kwa hiyo hizo ni moja kati ya taarifa ambayo imegonga vichwa vya habari vingi zaidi kwenye platform mbalimbali za kimichezo ambazo moja kwa moja zimekwenda kugusa hisia za mashabiki wengi wa soka nchini Tanzania. Lakini kwa mashabiki wa Simba, sitaki kuamini kama ni taarifa ambazo zimekuwa zimewashtua zaidi kwa Pablo Franco kuachana na klabu ya Simba kutokana na trending ya matokeo plus performance ambayo Simba wamekuwa wakionyesha kwenye misimu kwa maana kwenye msimu huu kuanzia kwenye msimu wa ligi, lakini pia kwenye michuano hii ya Azam Sports Federation Cup ambako wameondoshwa siku chache zilizopita dhidi ya watani wao wa jadi, lakini pia kuto kuonyesha kitu kikubwa zaidi kwenye michuano ya kimataifa kwa maana klabu bingwa barani Afrika, lakini pia pamoja na kombe la shirikisho barani Afrika ambako wameishia kwenye hatua ya robo finali. Lakini taarifa nyingine ambayo imetoka nayo masaa machache ambayo imepita kwa upande wa pili, kwa maana mitaa ya Twiga na Jangwani, klabu hiyo Yanga imetangaza kuachana na mchezaji wao mkongwe Saido Ntibazonkiza ambaye walikuwa nao toka msimu uliopita, lakini kwa makubaliano ya pande zote mbili pamoja na hoja ya kumalizika kwa mkataba wake, wameweka wazi Yanga kuwa wameachana rasmi na mchezaji huyo baada ya kumalizika mkataba wake na kukubaliana kwamba hawatoweza kuendelea kwa mchezaji huyo kuwa ni moja kati ya wachezaji ambao wanaweza kuendelea kwenye club ya Yanga. Lakini story inaweza kuwa sio tu kwa Yanga kuachana na Saido Ntibazonkiza, lakini wapo ambao wanakuja na hoja ambazo zilitokea kwenye siku chache kabla ya Yanga kwenda kuwavaa watani wao Simba baada ya Saido kukutwa na tuhuma ambazo zilitajwa kuwa ni utovu wa kinidhamu na kusimamishwa kutokuhusika moja kwa moja kwenye mchezo kati yao na Simba. Lakini moja kwa moja Nafikiri kwa kuwa mkataba umekwenda kumalizika, hakuwezi kuwa na dhana tofauti tofauti ambazo zinatajwa kuwa ni sababu kwa wao kuweza kuachana na Saido Ntibazonkiza. Lakini kiuhalisia Yanga imeonekana kwenda kupoteza ama inaonekana imepoteza moja kati ya wachezaji bora zaidi kwa wao pengine kuwahi kuwa nao kwenye misimu hii miwili ambayo Yanga imeonekana kuamka. Tunamzungumzia Saido ambaye kwenye msimu huu kwenye mechi zote za ligi kuu soka Tanzania bara ambazo amecheza ameonekana kuwa ni mchezaji ambaye ukimuondoa Fiston Mayele, yeye pia anatajwa kuwa ni mchezaji ambaye ana namba nzuri zaidi ya magoli, kwa maana akifunga mabao 7 lakini pia akitoa assist 4, wastani ambao umekuwa ni ngumu zaidi kuupata kwenye klabu ya Yanga kwenye misimu hii mitatu kama sio miwili ambayo imemalizika, kutokana na kuwa na ukosefu wa wachezaji ambao wana ufanisi ama wana klasi tofauti na hiki ambacho Saido amekuja kukionyesha kwenye klabu ya Yanga. Sasa kuachana na Saido inawezekana isiwe issue kubwa, lakini kitu ambacho Yanga wanahitajika kukifanya ni kupata mchezaji ambaye ana class zaidi ya hii ama anayefanana na Saido kwa maana kile ambacho alikuwa anakiofa akiwa Yanga, kwa sababu kama unamtoa mchezaji ambaye alikuwa na mchango mkubwa zaidi kwenye idadi kubwa zaidi ya magoli ambayo Yanga wameyafunga so far, unahitaji kuwa na replacement ambayo either ni zaidi ya hii ama inayofanana na hiki ambacho mchezaji ambaye unaachana naye anahitaji kuwa nacho, jambo ambalo wanayanga wanaonekana kuwa na imani nalo kubwa zaidi kutokana na misingi na target za usajili ambazo Yanga wamekuwa nazo msimu huu. Asilimia 90 ya sajili, 90 kama 80 ya sajili ambazo wamezifanya kwenye msimu ambao unakwenda kumalizika zilionekana kuwa na mafanikio zaidi kwenye kikosi cha Yanga, jambo ambalo limeifanya Yanga kuwa yenye mafanikio zaidi msimu huu. Kwa hiyo hata kwenye hili naamini ni Yanga ambayo itakwenda kufanya vizuri zaidi, kuona namna ambavyo anakwenda kuziba pengo la Saido ambaye amekuwa na mchango mkubwa zaidi kwenye kikosi cha Yanga kwenye misimu hii miwili ambayo inakwenda kumalizika. Mimi nafikiri hizo ni moja kati ya taarifa ambazo zimeonekana kugonga vichwa vya habari vingi zaidi kwenye platform mbalimbali za kimichezo ndani ya Tanzania, kutokana na kile ambacho kinatajwa kuwa hizi timu mbili zinapotoa taarifa yoyote ya kuachana ama kuungana na mchezaji fulani, basi ni taarifa ambazo zinateka vichwa vya habari vingi zaidi vya kimichezo ndani ya nchi ya Tanzania. Mimi naitwa Omar Mkoroni na hapo tulikuwa tunaangazia ni taarifa chache ambazo zimeonekana kugusa zaidi hisia za mashabiki wengi wa soka ndani ya mipaka ya Tanzania. Lakini tukivuka mipaka tuguse kidogo kimataifa, kuangalia kile ambacho kimejiri kwenye taarifa mbalimbali za usajili na kile ambacho kimeonekana baada ya misimu karibia yote ya barani Ulaya kwenye ligi mbalimbali na baada ya kumalizika kwa michuano ya Ulaya. Kuna taarifa ambazo pia zinaonekana nazo kuchukua nafasi kubwa zaidi. Moja kati ya taarifa ambayo imeonekana kugusa hisia za mashabiki wengi wa soka pia barani Ulaya na duniani kwa ujumla ni kauli ya Robert Lewandowski ambaye ameweka wazi kuwa kama inatosha kwa yeye kuendelea kuwa ndani ya Bavaria, kwa maana klabu ya Bayern Munich, baada ya kuhudumu kwenye klabu hiyo kwa miaka mingi na kwa mafanikio zaidi, lakini pia yeye anaona kwa sasa unaweza kuwa ni wakati wa yeye kuachana na klabu hiyo na kwenda kutafuta changamoto sehemu nyingine. Hiyo ndiyo option pekee ambayo anaweza kuifanya kwa kuweza kuendeleza karia yake. Sasa kipi kinaweza kuwa kituo kinachofuata kwa Robert Lewandowski? Moja kati ya vilabu ambavyo vilikuwa vinahusishwa zaidi kuwania saini ya Robert Lewandowski ni klabu ya matajiri wa jiji la London, Chelsea, lakini pia ni Robert Lewandowski ambaye pia alikuwa anahusishwa na klabu ya Real Madrid, lakini pia bila kuwasahau Manchester City pamoja na Manchester United. Lakini mbio zinaweza kuwa zikawa sio za nguvu sana kwa klabu ya Manchester City baada ya wao kukamilisha tayari usajili wa Erling Haaland ambaye akitokea kwenye klabu ya Borussia Dortmund. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni chansi sasa ya miamba hii mingine ya Uingereza lakini pia ya nchini Hispania kwa wao kuweza kuwa na nafasi kubwa zaidi ya kuwania hii saini ya Robert Lewandowski. Lakini moja kati ya watu ambao pengine nawapa nafasi zaidi, pengine nao wanaweza kuwa na uhitaji mkubwa zaidi wa kupata saini ya Robert Lewandowski ni klabu ya Chelsea ambayo inaonekana ni kama imeshindwa kuendana na kile ambacho Lukaku anakiofa ndani ya klabu ya Chelsea, jambo ambalo linaipa asilimia kubwa zaidi Chelsea pengine kwenda kuachana na Romelu Lukaku, jambo ambalo linaweza kuwa ni kama nafasi ya ziada kwa wao kuangalia namna ambavyo wanaweza kuipata saini ya Robert Lewandowski ambaye Na misimu mizuri zaidi akiwa na Bayern Munich, na hivi sasa tunavyozungumza ni moja kati ya wachezaji ambao moja kwa moja wanakwenda kutoa kile kiatu cha ufungaji bora barani Ulaya baada ya kufunga mabao 37 akiwa na klabu ya Bayern Munich ndani ya Bundesliga. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni moja kati ya nafasi ya vilabu kama Chelsea pamoja na Manchester United ambao moja kwa moja unaona kabisa wana uhitaji wa kuwa na striker ambaye sio tu kuwa atakuwa na uzoefu lakini atakuwa na jicho la kufunga. Lakini tunapoangalia quality, class, lakini pia na kile ambacho Lewandowski amekuwa akikiofa zaidi akiwa na Bayern Munich so far, swala la namba za magoli haliwezi kuwa ni kigezo ambacho kinaweza kuleta doubt kwa namna yoyote. Lakini yote kwa yote tusubiri namna ambavyo dirisha la usajili linakwenda kufunguliwa msimu huu na kuona nani ambaye anaweza kuchanga karata zake vizuri kuiwania ama kuwin hii saini ambayo pengine inawaniwa na vilabu vingi zaidi ndani ya Uingereza, lakini pia nje ya mipaka ya Uingereza kwa maana ya barani Ulaya kwa ujumla. Lakini pia taarifa ya mwisho ambayo tuguse kwenye kimataifa zaidi, kwa maana mchaka mchaka wa kimataifa zaidi kwenye vingi ambavyo vinatajwa zaidi kwenye ruba hiyo ni kuhusiana na kauli ya Lionel Messi kumhusu Karim Benzema, akiwa anaamini kwamba no doubt, yani hakuna shaka yoyote, mtu pekee ambaye anaonekana kuwania tuzo ya Ballon d'Or ni Karim Benzema pekee. Unaweza kumuelewa vizuri zaidi kutokana na kile ambacho Karim Benzema amekifanya ndani ya msimu huu kuwa top scorer wa La Liga, lakini pia top scorer wa Champions League akifunga mabao zaidi ya 13, lakini pia mabao 27 akiwa na La Liga, akisaidia timu yake kutoa La Liga plus Champions League. Moja kwa moja ni moja kati ya mafanikio ambayo inaweza kuwa na faida ya ziada kwa yeye kumuona moja kwa moja akiwa na asilimia kubwa zaidi ya kwenda kutoa Ballon d'Or. Japo kumekuwa na kasumba nyingi zaidi linapokuja swala la Ballon d'Or, huenda mafanikio ya mchezaji binafsi na kile ambacho amekifanya collective kwenye vile vitu, kwenye mafanikio ya timu husika kwa maana ya club pamoja na national level havionekani kuwa ni vigezo vya moja kwa moja kwa kumfanya mchezaji aweze kushinda hii tuzo kubwa zaidi duniani. Lakini moja kati ya vitu ambavyo pengine vinasubiriwa ni kile ambacho Karim Benzema atakifanya kuelekea kwenye michuano ya Kombe la Dunia nchini Katari mwaka huu, jambo ambalo pengine linakwenda kuwa sifa ya ziada nyingine ambayo pengine Karim Benzema anakwenda kuwa nayo kama ikitokea timu ya taifa ya Ufaransa ikaenda kufanya vizuri zaidi ikiwa na Karim Benzema kuelekea kwenye kutwaa ile taji la Kombe la Dunia, jambo ambalo linapewa asilimia kubwa zaidi kwa sababu kumbuka, Ufaransa ni mabingwa watetezi wa Kombe la Dunia, na ukiangalia karibu asilimia 60 ya wachezaji ambao walikuwepo pale nchini Russia wakati France inatoa Kombe la Dunia ile 2018, bado wale wachezaji wanaonekana wapo kwenye hiki kikosi cha sasa ambacho kipo chini ya kocha Didier Deschamps ambaye aliwezesha klabu hiyo kutwaa Kombe la Dunia 2018 pale nchini Russia. Kwa hiyo hiyo inatajwa kuwa pengine ni faida ya ziada ya kuweza kuwafanya Ufaransa kuweza kufanya vizuri zaidi kwenye michuano hiyo ya Kombe la Dunia, pengine na Karim Benzema kuwa na faida ya ziada ambayo inaweza kumfanya hawe na sifa ambazo pengine watazikosa wachezaji wengine. Watu kama Cristiano Ronaldo, Lionel Messi hawajaonekana kuwa na msimu mzuri zaidi kwenye vilabu ambavyo wanachezea, plus hata timu zao za taifa nazo zinategemea kile ambacho watakifanya kwenye Kombe la Dunia. Mimi nafikiri kwa leo tuishie hapo kwenye hiki ambacho tumekuandalia kwenye Sports Link ya Jilunge TV ndani ya Jilunge Media, kwenye hiki ambacho tumekuandalia kwenye package nzima ya taarifa tofauti tofauti ambazo zimejiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi naitwa Omar Mkoloini, lakini moja kati ya vitu ambavyo unapaswa kufanya mtazamaji, kama bado hujafanikiwa kufanya hivyo ni kusubscribe YouTube channel yetu Jilunge TV ili uweze kuwa wa kwanza zaidi kupata kile kitu ambacho kitakuwa tuna kidrop kwenye channel yetu ya Jilunge TV. Hadi wakati mwingine, kuwa na siku njema.